Na mwezi huu tulikuwa na neno kutoka Mithali 3 mstari wa 5 na wa 6. Anasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Tukawa na neno kwamba mwezi huu Bwana atayanyosha mapito yako. Na leo nataka tuangalie kwa sehemu kubwa hiki kipengele cha kumkiri Bwana, kwa sababu ili Bwana ayanyoshe mapito yako, neno linasema unatakiwa umkiri katika njia zako zote, mkiri yeye naye atayanyosha mapito yako. Kwa hiyo leo kwa sehemu kubwa tunakwenda kuangalia juu ya kumkiri Bwana. Haleluya. Tunaangalia juu ya kumkiri Bwana, na nitakuonyesha namna ambavyo kuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya wewe kumkiri Bwana na Bwana kuyanyosha mapito yako na kukufanikisha katika uchumi wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa unaponisikiliza leo, kuna siri ambazo nakwenda kuzifunua ambazo ni za muhimu mno ukazielewa. Sasa wewe ambaye unataka umuone Mungu kwenye uchumi, unataka umuone Mungu akikubariki, unataka umuone Mungu akikufanikisha. Nianze kwa kusema kwamba tunapoongelea mafanikio au baraka au utajiri au maisha mazuri, kwako wewe uliye na Mungu kuna kuaga na utofauti. Kwa sababu mtu ambaye hana Mungu anaweza akayatafuta mafanikio hata kwa njia ambayo sio halali. Tuko pamoja watu wa Mungu?
Amen.
Yes. Ila wewe uliye na Mungu huwezi ukatafuta mafanikio kwa njia ambazo hazimpendezi Mungu. Lakini jambo la pili, kwa sababu vitu vyote ambavyo Mungu anakwenda kukupa, kuna mtu ambaye hana Mungu na hicho kitu anacho. Yaani kama unataka Mungu akupe gari au akupe nyumba, kuna mtu ambaye hana Mungu na amejenga nyumba. Kuna mtu hana Mungu na gari anayo. Tunaenda pamoja watu wa Mungu?
Amen.
Lakini utofauti wa lile gari la mtu ambaye amenunua mwenyewe kwa nguvu zake na gari ambalo wewe umepewa na Mungu ni kwamba wewe ukiingia kwenye ile gari haulioni gari, unamuona Mungu. Ukiingia kwenye ile nyumba hauioni nyumba, unamuona nani? Unamuona Mungu. Tuko pamoja watu wa Mungu?
Amen.
Kwa hiyo Mungu kuna vitu anataka afanye kwenye maisha yetu ambavyo vile vitu vitatuachia alama ya utukufu wake. Yaani anataka kupitia vitu vya maisha haya viwepo vitu akikupa kinakuwa sio tu kwamba ni kitu, sio tu kwamba ni nyumba, sio kwamba tu ni gari, sio kwamba tu ni kazi, ila inakuwa ni alama ambayo imeandikwa ndani yako kwamba hii kazi ni Mungu.
Amen.
Huyu mtoto niliye naye ni Mungu.
Yes.
Hii nyumba nilionayo ni Mungu. Hii afya nilionayo ni nani? Ni Mungu. Sasa kitu gani kinatokea? Kwa sababu Mungu, sisi watu wa Mungu, sio tu kwamba tunatafuta mafanikio, ila kuna mpango ambao Mungu ameshaupanga kwa ajili yetu. Anasema anayajua mawazo anayotuwazia. Tuko pamoja watu wa Mungu? Yaani Mungu hawezi akakupa maono alafu ukafanikiwa kwa nguvu zako. Kwa hiyo Mungu akishakuwa na mpango na maisha yako, maana yake utamuhitaji yeye kukufanikisha kwenye ule nini? Mpango.
Yes.
Yaani Mungu hawezi akaanzisha safari alafu ukafikishwa kwenye ile safari na mtu mwingine. Lazima awe yeye mwenyewe ndiye anakufikisha kwenye ile safari. Ndio maana Musa akasema hivi, uso wako usipoenda pamoja na sisi, usituchukue kutoka hapa. Lile neno uso wako maana yake uwepo wako, your presence. Maana yake ni kwamba Musa anachomwambia Mungu ni kwamba kama uso wako hauendi na sisi, sina haja ya kufika. Ni bora nibaki jangwani nikiwa na Mungu kuliko nifike Kanaani bila Mungu. Tuko pamoja watu wa Mungu? Haleluya. Kwa hiyo sisi watu wa Mungu, cha kwanza ambacho Mungu anaweka ndani yetu, kwanza sio vitu, kwanza sio mafanikio. Cha kwanza anaweka ndani yako ni uwepo wake yeye mwenyewe. Ndio maana akasema utafuteni kwanza ufalme wangu na haki.
Amen.
Maanake cha kwanza sisi tunachomhitaji ni Mungu kwanza. Alafu hivi vitu vingine anasema tutaongezewa na tutazidishiwa. Na kutabiria katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu anakwenda kukuzidishia katika jina la Yesu.
Amen.
Hakuna eneo kwenye maisha yako utauona upungufu. Biblia inasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kwa hiyo hicho ulichonacho na kitabiri hakitapungua katika jina la Yesu.
Amen.
Yule mama wa Sarepta alikuwa na unga mchache, alikuwa na unga wa mwisho, alikuwa na chupa ya mafuta ya mwisho. Alipofika nabii Elia akasema huo unga hautaisha, hautapungua. Watu wa Mungu, kuna wakati unaweza kuwa na kitu kidogo, Mungu akaachilia uwepo wake pale, hicho kitu hakitaisha, hakitapungua katika jina la Yesu Kristo.
Sasa anaposema tumkiri yeye naye atayanyosha mapito yetu, maana yake nini? Twende Samueli wa kwanza sura ya 17, tuangalie habari za mtu mmoja anaitwa Daudi, namna ambavyo alimkiri Bwana na Bwana akayanyosha mapito yake. Unatoka kwenye ibada una kiwango kingine cha uchumi katika jina la Yesu. Hutakuwa na maisha magumu. Nasema tena, hautakuwa na maisha magumu.
Amen.
Haleluya. Ngoja niwaambieni watu wa Mungu. Mungu ana agano na maisha yetu kwamba tukiutafuta ufalme wake na haki yake, mambo mengi tutazidishiwa. Kwa hiyo kama unaenda kanisani kila siku, unaomba kila siku, unafunga kila siku, na maisha mengine hayaongezeki, hauzidishiwi, kuna mahali hapako sawa. Haleluya. Huyo ni Mungu alisema kwamba utafuteni ufalme na haki, mengine yale mengine sio ya kiroho, ni mambo ya nini? Ya kidunia, utazidishiwa. Kwa ukiona tunahubiri habari kama hizi, ni mapenzi ya Mungu kabisa. Ni mapenzi ya Mungu kabisa. Hakuna raha utaipata kama siku ukiwa na maisha mazuri. Yaani mtu asije akakudanganya. Haleluya. Maisha mazuri yanamtukuza Mungu.
Amen.
Kabisa nakwambia. Mungu mwenyewe anajivunia unapokuwa na maisha mazuri. Mungu gani ambaye hawezi akakulipia kodi? Mungu gani ambaye hawezi akakupa nyumba? Mungu gani ambaye hawezi akakupa kiwanja? Mungu gani ambaye hawezi akakupa mke, akakupa mme? Huyo Mungu hayupo. Haleluya. Yaani huyu Mungu tunayemwabudu hapa, tunagaragara, tunarukaruka, tunamwabudu, alafu kiwanja eti Mungu. No. Asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Yule mtu unajua una uhitaji na kiwanja, una uhitaji na nyumba, una uhitaji na biashara. Hapa nimesimama kutoa majibu katika jina la Yesu.
Amen.
Glory to God. Sasa Samueli wa kwanza, kuna mtu mmoja anaitwa Daudi. Twende Samueli wa kwanza sura ya 17. Samueli wa kwanza sura ya 17. Samueli wa kwanza sura ya 17. Ukisoma hii sura yote utaona kuna habari ya Daudi anaenda kupigana na Goliath. Na Goliath ilikuwa ni vita ambayo Israeli wote pamoja na mfalme Sauli wameshindwa. Yaani ni ile vita ambayo nchi nzima imepigwa. Ni ile vita ambayo familia yenu, ile eneo mmefanya nini? Mmepigwa, ndugu zako wote, ukoo wenu wote. Hamna mtu amewahi kutoboa hapo. Daudi wakati anaenda, hata ndugu zake walimshangaa. Wakasema hivyo una akili vizuri? Wakasema una kiburi wewe. Imekuwaje umekuja kuangalia vita? Sasa nyie mliokaa vitani mmeshindwa. Mfalme Sauli ameshindwa. Daudi akasema mimi naweza nikapigana na huyu mtu. Lakini kabla Daudi aliuliza, akasema atapewa nini atakayemshinda Goliath? Kulikuwa kuna donge nono limeahidiwa. Daudi akasema mimi nataka hicho kitu. Daudi akaenda kuongea na mfalme Sauli. Sasa tuanze mstari wa 33. Samueli wa kwanza 17:33 anasema, Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu akamkamata mwana kondoo wa ile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga, nikamua. Mtumishi wako alimua simba na dubu, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Daudi anaenda kuongea na mfalme kwa sababu ilitakiwa anaenda kupigana na Goliati apate ridhaa ya mfalme Sauli. Na Sauli anamuinterview, anamwambia, we kijana, utawezaje kwenda kupigana na huyu jamaa? Kwa sababu Goliati ameshapigana vita tangu ujana wake. Huwa anapigana vita na hajawahi kushindwa. Na wewe ni kijana tu. Hey, Daudi akasema hivi, Sauli, kuna shuhuda ninazo ambazo hamzijui. Kuna shuhuda ninazo zile za sirini. Akasema wakati nachunga kondoo, nimewahi kumuua simba, nimewahi kumuua dubu. Haiko kwenye social media, haiko YouTube hiyo, haiko Facebook, lakini nimewahi kufanya. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Hivi unajua watu wa Mungu, kuna vitu Mungu amewahi kukupiga. Watu wanaweza kawa hawajui, lakini wasikuchukulie poa. Wasikuchukulie poa. Unazo shuhuda ambazo Bwana amekupigania, unaozijua wewe mwenyewe. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Sasa angalia anachokisema. Kitu Cha kwanza Daudi alimkiri Bwana akasema hivi, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Hili ni eneo la kwanza nataka tuanze kulitafakari. Daudi kabla hajaenda kwa Goliati anamkiri nani? Bwana, kwamba Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na Mfilisti huyu. Wakati jana natafakari nikasema hivi, Daudi mpaka anasema Bwana amemuokoa na simba, maana yake kuna uwezekano wakati anapigana na yule simba, Daudi kabisa alikuwa anaelekea kuuawa. Kwa sababu mimi siwezi nikasema nimepigana na kakuku au katoto ka mbuzi nikakanyonga nikakaua, afu nikasema Bwana aliyeniokoa na mbuzi. Hivi nakuja. Bwana aliyeniokoa na mbuzi ataniokoa na sasa mbuzi kweli alikushinda? Alitaka kukuua. Lakini umepigana na linyati, umepigana na litembo, umekutana na ng'ombe ukapambana naye. Nyumbani kwetu tulikuwaga na ng'ombe, haleluya. Kuna ng'ombe mmoja ulikuwaga kuikamua ile, unafunga kamba kama tatu. Na ukikamua vibaya linaruka. Likikupiga buti utaenda kutua kule. Ng'ombe alikuwa mkorofi. Sasa unakutana na dude kama lile lina mapembe linakuinua. Ukichomoka pale unasema ni nani? Ni Bwana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Kwa ni kama Daudi ameshapigana na simba, ameshapigana na dubu na anaelekea kuuawa kabisa, anajiona hapa nguvu zangu zimeisha, anaelekea kufa. Ghafla anaona kama mkono wa Bwana ulitokea ukamshika yule simba ukamtupa kule. Kwa Daudi anapoenda kupigana na Goliati, ana ushuhuda, anaanza kumkiri Bwana. Sasa ukisoma Waebrania 13 mstari wa 8, neno la Mungu nasema hivi, Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Maana yake kila ambacho Bwana amekutendea jana anaweza akakitenda na leo, pia anaweza akakitenda na lini? Na kesho. Kwa hiyo Daudi anapoenda kupigana na Goliati hana uzoefu, hajui kupigana ile vita, lakini anasema Bwana aliyeniokoa jana anaweza akaniokoa leo. Maana yake Daudi anajitahidi kukumbuka ni kitu gani Mungu amewahi kunitendea jana. Mungu aweza akakuokoa na simba ili uende ukauawe na Goliati. Zaburi 124 kuna neno moja pale. Zaburi 124. Twende Zaburi 124 dakika moja nikuonyeshe kitu. Zaburi 124 mstari wa 6 na wa 7 anasema, na aimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Haleluya. Anasema nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa wawindaji. Mtego umevunjika nasi tumeokoka. Mtu mmoja aseme amen. Daudi anasema aimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo. Yaani maana yake Mungu hajakuandaa, hajakuweka kwenye ibada hii ili utoke hapo ukapigwe. Hajakuweka kwenye ibada hii ili ukitoka hapo uende ukashindwe kimaisha. No, Mungu hakutoi uwe mawindo, hapana. Mungu anakutoa uende kushinda na zaidi ya kushinda. Mtu mmoja aseme amen. Haleluya. Kwa Daudi anasema hivi, Mungu hawezi kuniokoa na simba ili nije niwe mawindo ya Goliati. Haiwezekani. Kwa sababu ngojeni niwaambieni watu wa Mungu. Kama Goliati huyu ambaye sasa hivi anamtisha Daudi, kama simba angemuua Daudi, palikuwa hapana nafasi ya Goliati kukutana na nani? Daudi. Tuko pamoja watu wa Mungu. Yaani kama ile siku Daudi anapigana na simba angekufa, tuko pamoja, kusingekuwa na nafasi ya Goliati kupigana na nani? Daudi. Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo, kwa nini Mungu akuokoe na simba na wakati anajua baada ya wiki mbili Goliati anakuja kukuua? Na Goliati, vita ya Goliati ilikuwa ni public. Kila mtu anafanya nini? Anaona. Kwani tu Mungu asikuache ukafia mahali pasiri, hamna aliyejua ulikufaje? Ndio aje akuaibishe. Daudi akasema Mungu hajawahi kunitoa kuwa mawindo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kujeni niwaambieni watu wa Mungu. Kwa lugha nyingine Daudi anapomkiri Bwana anamaanisha hivi. Mimi kuwa hai, mimi kukutana na huyu Goliati ni kwa sababu Bwana aliniokoa huku nyuma. Yaani mimi kudaiwa kodi leo ni kwa sababu Bwana alishaga nipigania huku nyuma. Yaani mimi kufikia hatua hii ni kwa sababu Bwana alishaga nipigania wapi? Huku nyuma. Otherwise hata hii vita ninayokutana nayo leo nisingefanya nini? Nisingekutana nayo. Kama leo ni mgonjwa, angalia vizuri, utakuja kugundua kuna miaka uliwahi kuugua. Na kuna uwezekano uliugua vibaya. Haleluya. Kumbuka jana wakati natafakari nikasema leo nikawafanya watu waweze kukumbuka. Is it okay? Jaribu kukumbuka wakati uko form 2. Kumbuka wakati uko darasa la 7 uliwahi kuugua vibaya, lakini Bwana alikuokoa. Vipi leo hivyo vidonda vya tumbo ndo vikuue? Vipi leo hiyo malaria, hiyo UTI ndio ikuue? Kama Mungu angejua kwamba utakuja uwawe na UTI leo, kile kipindi miaka 5 iliyopita asingekuponya, angekuacha.
Hivi kuna mtu ananielewa? Yaani Mungu hawezi akakuokoa ili uje uangamie. Anakuokoa ili akuokoe tena, akuokoe na tena, akuokoe na tena, akuokoe na tena katika jina la Yesu Kristo. Haleluya.